Tarehe 20 mwezi Januari 2024 wilaya yetu ilikumbwa na mvua kali ambayo iliambatana na upepo mkali. Nyumba nyingi katika wilaya yetu ziliweza kuharibika. Takribani jumla ya nyumba 168 ziliharibika kwa kiwango tofauti tofauti. Lakini nyumba 47 ndizo zilibomoka, lakini zingine kuezuliwa mapaa, na tulipata bahati mbaya ya kupata vifo viwili, lakini na baadhi ya wananchi wetu walipata majeraha. Tulifanya mawasiliano na mkoa, lakini na ofisi ya waziri mkuu ilituma timu ya maafa kuja katika wilaya yetu, ambapo walifika tarehe 27 mwezi Januari 2024 na kufanya tathmini ya maafa kwa kushirikiana na kamati elekezi, lakini pamoja na kamati ya wataalamu za hapa wilayani. Baada ya tathmini hiyo, ofisi ya waziri mkuu iliidhinisha kilo 5184 za chakula mahindi, lakini na bati 1000. Lakini pia walituwezesha na fedha za kusafirishia chakula hicho pamoja na mabati hayo Tanzania shillings 793,152 ambazo zitatusaidia kuwafikishia wahanga wetu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika awamu hii tutagawa kwa hizi kaya 47 zenye jumla ya wanakaya 216 ambao waathirika hao wanatoka katika kijiji cha Kakonko, Mbizi, Itumbiko, Kanyonza, Chilambo, Kiga pamoja na Nyagwijima. Hii ni ishara tu ya serikali yetu inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kuonyesha kwamba inawapenda wananchi wake. Na tumepanga kila mwathirika atapata kilo 20 na bati zimegawiwa kulingana na ukubwa wa nyumba iliyokuwa imeathirika. Lakini napenda nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuthamini umuhimu wa wananchi wake, lakini pamoja na watumishi.
Tulipata msiba na nisingependa kurudia hizi taarifa ya kupoteza wenzetu wawili kwenye maafa yaliyotokana na mvua zenye upepo mkali. Na nichukue nafasi hii kwa niaba ya Mheshimiwa Rais pia kuwapa pole wale wote waliofikwa na msiba kuwapoteza wapenzi wetu, lakini hata wale walioumia na wale ambao nyumba zao ziliezuliwa na kuwaletea taharuki ya kukosa mahali pa kuishi. Poleni sana. Na kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, serikali kwa kweli hichi ilichotoa ni ishara tu, kwa sababu tunafahamu madhara yalikuwa ni makubwa zaidi na hayawezi kufidiwa, lakini watu waliopata madhara haya ni watu wake. Kwa hiyo huo ulikuwa ni mkono wa pole tu ambao hauwezi kuturejesha 100%, lakini unatupa mahali pa kuanzia. Na nafikiri hili ni jambo ambalo tunahitaji. Sababu mara nyingi tunakimbiliana kwenye misiba, sio kwa sababu tunaweza kurudisha uhai wa aliyekufa, lakini tunataka kuonyesha kwamba tuko pamoja hata kwenye matatizo ambayo yanamkumba mwenzako. Serikali imetoa hiyo kama ishara tu, ikiamini itawagusa kidogo walioathirika na kuwapunguzia makali ambayo waliyapata kutokana na tukio lililotokea. Lakini niendelee kutoa wito kwa mashirika mbalimbali ya serikali na yasiyokuwa ya serikali kuendelea kuwasaidia wenzetu ambao waliathirika na maafa haya. Serikali imeanza, lakini kama mnavyofahamu serikali huwa inafanya kazi kwa kushirikiana na wadau mbalimbali. Huu ndio wakati mzuri wa wadau kujitokeza kuungana na serikali ili kuwasaidia wale ambao walipata madhara kwenye hiyo janga lililokuta la mvua ambayo imesababisha vifo lakini pia kuharibu makazi yetu.
Nilikuwa na nyumba mbili slopu, Zenye upana wa futi 10 10, vyumba viwili viwili ndio zilibomolewa, lakini nilikuwa nimezijenga kwa ajili ya msaada wa TASAF katika kipindi cha nyuma, ndio sasa zikabomolewa na upepo mkali wa mvua nyingi. Na nashukuru kwa faraja hii ambayo anaendelea kunisaidia toka mwanzo mpaka siku hii ya leo.
Kwa kweli mimi nilipata janga la mvua ya upepo, nyumba ikaanguka yote, vyombo vyote vikavunjika vunjika na kila kitu kilichokuwemo kama chakula vyote vikaharibikiwa, na kuku kama nane wote waliharibikiwa. Kwa hiyo mimi kama mimi, kwa vile mzee nani Samia amejaribu kutusaidia msaada huu, kwa kweli nitajaribu kujenga nyumba irudi pale pale ilipokuwa, kwa sababu tumeshapata msaada kutoka kwa rais wetu.
Na tena Mama Samia ametusaidia kupata mabati na chakula. Kweli tunamshukuru sana rais wetu wa Tanzania, na anapoendelea kufanya hivyo, kweli Mungu ambariki, aendelee kusaidia na watu wengine.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.